Mpendwa msikilizaji wetu na mtazamaji wa Online TV, ni wakati mwingine tena tunaleta aina 10 za umaskini au madaraja 10 ya umaskini au mambo 10 ambayo mtu akiyapitia anaweza akafikia hatua ya kuwa maskini endapo hawezi kuzingatia mambo haya. Jambo la kwanza, kuna umaskini wa mawazo, yaani ideas, kuthubutu. Kuna watu ambao wanakuwa maskini kwa sababu wameshindwa kuthubutu. Kwa hiyo mtu ambaye amethubutu, anayethubutu kamwe hawezi kuwa maskini. Daraja la pili la umaskini ni daraja la umaskini wa kipato. Kuna watu katika ulimwengu huu hawana kipato, jambo ambalo linawapelekea kuwa maskini watarajiwa. Na mtu ambaye ana kipato, basi huyo baadaye anaweza akawa maskini. Umaskini daraja la tatu ni umaskini wa mipango. Kama kuna mtu ambaye hana mpango wowote wa kujikwamua, wa kujiwezesha, hana mpango, basi huyo ni maskini mtarajiwa. Daraja la tatu la umaskini ni umaskini wa marafiki wasiokuwa wa maana. Kwa hiyo watu ambao wanao marafiki ambao sio wa maana, hao ni maskini watarajiwa. Biblia inaeleza wazi katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa watu wenye mzaa. Kwa hiyo watu wenye mzaa, watu wenye utani, watu wenye kebehi, hao wanaingiza watu wengine katika lindi la umaskini. Ni vizuri kujihadhari na umaskini huu, daraja la tatu. Lakini pia kuna umaskini wa tabia zalishi kifedha. Kuna watu ambao wana fedha lakini hawana mpango wa kuzizalisha, jambo ambalo litapelekea baadaye wawe maskini. Anaweza akajiona sio maskini kwa sasa, lakini baadaye atakuwa maskini. Daraja la sita la umaskini ni umaskini wa kukaa na fedha mkononi, yaani fahari wawili hawakai zizi moja, na kwa namna hiyo anatamani kutumia jinsi apendavyo, anaona fedha anazo, lakini fedha unazo asubuhi na jioni, hujui kitakachoendelea. Kuwa na fedha ni jambo la kwanza, lakini kuzalisha fedha ni jambo la pili. Watu wasiozalisha fedha na kupeleka kwenye mzunguko, hatimaye watakuwa maskini. Daraja la saba ndilo hilo la kukaa na fedha kutozizalisha. Daraja la nane la fedha la umaskini ni kutokwenda na muda au kusitasita. Kuna watu wanairisha mambo, ana mipango anairisha, ana sitasita. Watu wa kusitasita hatimaye watakuwa maskini. Daraja lingine la tisa la umaskini ni kutoogopa Mungu. Kuna watu ambao hawamjui Mungu, hawaogopi Mungu. Watu wa namna hiyo, kwa sababu wanaishi kwa namna yao wanayojua, baadaye watakuwa maskini. Daraja la 10 la umaskini ni kutotambua mambo ya msingi au mambo muhimu au mambo ya ovyo ovyo. Kuna mambo ya msingi ni vizuri uyatambue, ni vizuri utembee nayo na hayo uyafanye. Lakini pia kuna mambo ya ovyo ovyo. Kama mtu hawezi kugundua mambo haya ni ya ovyo ovyo, mambo haya ni ya msingi, litampelekea baadaye kuwa maskini. Haya yakizingatiwa, lazima mtu ajikwamue kutoka katika lindi la umaskini. Ikumbukwe kabisa ya kwamba katika waraka wa Tito sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema watu wetu nao wafundishwe kudumu katika mambo ya msingi. Kwa hiyo ili wasije wakaonekana kwamba hawana matunda. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu wasiwe na matunda kwa sababu hawajafanya mambo ya msingi. Ndugu yangu, mjinga ni kipato cha mjanja. Kama kuna mtu ambaye ni mjinga, huyo atakuwa kipato cha mjanja usipotimiza ndoto yako. Kama mtu yeyote mwanadamu asipotimiza ndoto yake, kuna watu watamtumia, na wakimtumia wao watimize ndoto. Kuna watu wanaweza wakatimiza ndoto za kwao kwa kukutumia wewe. Kwa hiyo ni vizuri utimize ndoto yako ili wasije wakakutumia wewe, hatimaye wao wakatimiza ndoto zao. Na hapo ni vizuri kuepuka madeni mzigo. Lakini zaidi kuna kuepuka kuuza mwajala. Mwajala ni pale mtu ambapo anauza ndama kabla hajazaliwa, anauza shamba la mpunga kabla hajavuna, anauza mgomba ndizi kabla mgomba haujafika hatua ya kuchanua. Hii ni biashara mwajala. Hajui kitakachotokea, anaanza kukiuza. Ni vizuri pia kuepuka jambo la namna hii. Zaidi kama mfanyabiashara, mjasiriamali, mtu yeyote, epuka Kuwa na madeni mzigo, lakini pia mtu awe mbunifu, na hapo ni kujikinga na marafiki wasio na faida au tija. Wapendwa, kuzaliwa maskini sio kosa lako, kosa ni kufa maskini. Kuzaliwa maskini sio kosa lako, kosa ni kuwa maskini. Na elimu siku zote sio cheti, ila ni ujuzi au maarifa. Tunatamani wale waliosoma shule, wanaosoma shule, ule ujuzi uwasaidie kupata maarifa, hayo maarifa yaweze kuwapelekea kufika hatua ambayo wanakusudia. Ndugu yangu mpendwa, Mungu akubariki. Hebu tuende pamoja tukaangalie wajasiriamali hawa ambao wanaendelea kushughulika kwa namna moja au nyingine kujikwamua katika lindi la umaskini. Asante na karibuni.